Belitus Hospital. Mimi ni dereva kama unavyoniona. Kwa kweli changamoto ya mafuta imekuja kwa ghafla. Kitu tunachokishangaza EWURA, yani wanapokuwa wanapandisha kwa kiwango kikubwa sana, tofauti na jinsi wanavyoshusha. Kushusha wanaweza kashusha shilingi 30 au shilingi 40, lakini kwenye kupandisha wanapandisha kuanzia 200 na kuendelea. Sasa matajiri sisi huwa hatuelewi hata siku moja. Na kulingana na hali ya maisha ukizingatia na sisi tuna familia, ukisema uache gari familia inaishi vipi? Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana, matajiri hawaelewi. Nadhani hii ni fursa ambayo imetokea. Nafikiri serikali ingeangalia pamoja na EWURA kulingana na changamoto hii ya mafuta. Kwa kweli yanamipanda kwa ghafla sana. Kwa serikali waangalie kwa sisi watumizi tunaotumia usafiri wa daladala kusafirisha watu. Kwa sababu ukizingatia gari za serikalini mafuta zinajazwa kutoka, wanajaza wenyewe. Wao wenyewe wanaona jinsi wanavyoweka mafuta. Sasa wafikirie, waangalie zile gharama wanazozitumia wao kwenye mafuta, wafikirie, je, sisi watu madereva daladala tunapata kiasi gani cha kurudi nacho nyumbani? Ushauri washushe bei, waangalie sehemu nyingine ambayo wanaweza wakazidisha kodi ili mradi mafuta yapungue.
Jina mimi naitwa Salumu Isa almaarufu Manara. Naelewa vizuri. Kwa bei ya mafuta kwa kweli inatuumiza sana, sababu unaweza ukafanya kazi mwisho wa siku unakamilisha pesa ya bosi, we haurudi na chochote nyumbani. Sasa unafanyaje? Unaweza ukafanya tu, lakini unakuwa unafanya kwa faida ya bosi, lakini mafuta yanatuumiza sana. Unapoingia sheri gari kama hii, unakuta mafuta yanaingia 160. 160 unafanya kazi ya shilingi ngapi ili mradi nayo upate pesa nyumbani? Unaelewa vizuri. Unakuta mafuta yanatuumiza kwa kweli, na maana watupunguzie ashuke, lakini unaposema mafuta kama hivi, mimi gari yangu ya Kigogo mawasiliano nauli 700. Abiria wakipanda kama unavyojua hamna anayeshuka njiani. Unakuja huku na pesa ndogo. Mafuta ukiingia sheli na maana unamaliza kwa sheli na bosi. Bosi ukishamaliza tena wewe hamna kitu. Kwa hiyo mafuta yanatuumiza, mafuta yanapokuwa yanapungua na sisi kidogo tunapata chochote kitu. Kwa kweli yanatuumiza sana mafuta.
Kwa jina naitwa Idrisa Adamu. Maombi yetu sisi kwa serikali wangetuangalia kwa jicho la huruma, maana upande wa madereva hususan sisi ambao wa madaladala tunapata changamoto kubwa sana, kwa sababu masuala ya mafuta tajiri hawezi kujua masuala ya mafuta. Tajiri anakuwekea msingi wa mafuta pale kipindi mafuta yameshuka, ashakupa full tanki, umeona bwana, na inapofika jioni inabidi urudishe full tanki yake vile vile kwa upate urahisi wewe mwenyewe kufanya kazi. Ina maana utafute hesabu, utafute mafuta. Utakuta jioni mafuta kama hii DCM unakuja unakuta mafuta yanaingia 150,000. Tajiri yake 100,000, 250,000, bado maaskari barabarani, umeona changamoto ya hapa na pale, umeona? Yaani changamoto nyingi sana. Kiufupi bei ya mafuta inatuumiza. Umeona bana, bei ya mafuta inatuumiza sana. Tunaomba serikali